Naitwa Martin Deus Tio, jina maarufu Chiba Kismati. Ni mwigizaji lakini pia ni producer filamu. Ni mwathirika wa sikoseli. Nimegundulika nikiwa na mwaka mmoja na miezi. Na kwa nini niligundulika na sikoseli? Kwa sababu dalili ambazo kwanza nilikuwa naugua mara kwa mara nilipokuwa mdogo, na nilikuwa naishiwa damu mara kwa mara, lakini pia nilikuwa navimba mara mkono, mara mguu, mara kichwa kinavimba. Kwa hiyo baada ya kupimwa nikakutwa na matatizo ya sikoseli, na baada ya kuendelea kuishi hivyo, lakini nikaja nikapata osteomyelitis ambayo ilisababisha mpaka kukata mguu, nikaugua kwa muda mrefu, na hatimaye ilipofika Muhimbili nikaanza kuhudhuria kliniki. Namshukuru Mungu nahudhuria kliniki vizuri, natumia vidonge vya folic acid na mpaka sasa hivi ninavyoona nipo kliniki na nahimiza watu wa sickle cell wenzangu. Maana wengi wamekuwa wakihisi kama mtu wa sickle cell akifika miaka 18 anaweza akapoteza maisha yake. Mtu wa sickle cell anaweza akasurvive maisha yake na akafanya kazi zake vile vizuri, lakini pia anatakiwa azingatie tiba baada ya. Kwa mfano tiba kwanza ni maji, tiba pili ni vidonge vya folic acid, lakini cha tatu kwamba zingatia lishe bora, ambayo lishe bora tulisema nadhani inafahamika. Lakini pia usifanye kazi nzito. Unatakiwa kwanza moja ujikubali na wewe mwenyewe, unatakiwa wewe mwenyewe ndio ujionee huruma, sio watu kuonea huruma. Mtu wa sickle cell kama sickle cell, na uzingatie yale ambayo madaktari wanakuambia. Na ndio maana mpaka leo naona mimi na miaka 33 kwa sababu nimezingatia tiba za madaktari, ushauri wa madaktari, na leo mpaka sasa hivi nafanya kazi yangu vizuri na napambana, na mshukuru Mungu.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.